Bwana, kwa wale ambao wanahitaji kuweza kutengenezewa magari yao, magari ambao labda unahitaji kupaka rangi mpya, labda unataka kunyosha bampa kwa kutumia flybar, au unahitaji gari lako lionekane mpya kabisa, lirudi katika muonekano wa zamani, na inawezekana gari lako umelichoka, yani unaona ni kama gari fulani hivi ambalo linakutilia aibu mtaani, na wakati mwingine inawezekana watu wamekuona sana na gari hilo muda mwingi. Sasa unatamani kulibadilisha rangi, muonekano, unatamani kupulizia rangi ya kisasa, rangi nzuri inayong'aa, na haujui ni mtu gani ambaye anaweza kukusaidia. Basi unaweza ukampigia sasa hivi Bwana Abu Garage ambaye anapatikana Science Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ili akutengenezee gari lako lirudi katika muonekano mpya wa kisasa kabisa. Na Bwana Abu Garage anapatikana masaa 24 kwa simu namba 0716 76 44 50, anapatikana jijini Dar es Salaam. Sasa huyu mtaalam bwana anatupeleka kule Mashariki ya Kati. Bwana, unaambiwa wale washirika wakuu wa Marekani wamemnyima rais wa Marekani Bwana Donald Trump ruhusa ya kutumia angalao kwa kutekeleza operation za kijeshi. Washirika wakuu wa Marekani katika ukanda wa Ghuba, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE wametangaza hadharani kwamba hawataruhusu maeneo yao wala anga zao kutumika kwa ajili ya operation zozote za kijeshi za Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya kule Iran. Mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman alimweleza rais wa Iran Masoud Pezeshkian kupitia mazungumzo ya simu yaliyofanyika Jumanne kwamba ufalme huo hautakubali kwa namna yeyote ile kuruhusu anga au ardhi yake kutumika kwa shughuli za kijeshi dhidi ya Iran. Tamko hili linakuja siku moja baada ya UAE kutoa msimamo kama huo, wakisisitiza kuwa hawatatoa msaada wa kijeshi wala kuruhusu nchi hizo kutumika kama kituo cha kuanzia mashambulizi ya kijeshi ambayo ya uhasama dhidi ya Tehran. Hatua ya nchi hizi mbili imeongeza ugumu katika mipango ya kijeshi ya Marekani, hasa ikizingatiwa kuwa Saudi Arabia na UAE zinahifadhi rasilimali kubwa za kijeshi za Marekani, na Saudi Arabia kwa sasa inahifadhi zaidi ya wanajeshi 2300 wa Marekani na ina uhusiano wa muda mrefu wa kiusalama na Washington. Kwa upande wake, UAE inahifadhi takriban wanajeshi 5000 wa Marekani katika kituo cha anga cha Al Dhafra ambacho kipo nje kidogo ya mji wa Abu Dhabi. Na msimamo huo ni kama juhudi za nchi hizo kuepuka kuvutwa katika vita vikubwa vya kikanda sambamba na kujilinda dhidi ya uwezekano wa mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka Iran. Na hii inaonyesha kwamba mfano kama maamuzi ya Saudi Arabia na UAE yanaongeza gharama na ugumu wa kiutendaji kwa Marekani na hayazuii kabisa uwezekano wa Washington kuchukua hizo hatua za kijeshi, japokuwa atatumia gharama kubwa zaidi. Hivi karibuni Rais wa Marekani Trump aliamrisha uwepo wa kijeshi wa nchi yake Mashariki ya Kati kwa kupeleka kikosi cha meli za kivita ambacho kinaongozwa na ile manowari ya kubeba ndege USS Abraham Lincoln pamoja na vikosi vya ziada vya ndege za kivita na mifumo ya ulinzi dhidi ya makombora. Aidha, meli ya kivita aina ya Arleigh Burke Class Guided Missile Destroyer USS Delbert D. Black inaripotiwa pia kujiunga na kikosi hicho na hivyo kufikisha idadi ya meli za kivita za Marekani katika eneo hilo la mapambano kufikia angalau 10. Hii ni kwa mujibu wa CENTCOM. Na Rais Trump ameelezea kuwa kile ambacho anakiita ni Almada Maridadi ni onesho la nguvu ambalo linalenga kuishinikiza Iran kuhusu mpango wao wa nyuklia na hatua kali dhidi ya waandamanaji wa ndani, huku akisisitiza kuwa mlango wa diplomasia bado uko wazi. Wakati huo, Marekani imeanzisha mazoezi makubwa ya kijeshi ya siku kadhaa katika eneo lote la Mashariki ya Kati, na operesheni hiyo inalenga kupima na kuthibitisha taratibu za kusambaza wanajeshi na ndege za kivita katika maeneo mbalimbali ya dharura, pamoja na kuimarisha uratibu wa amri na mataifa washirika ambayo hayajatajwa majina. Iran kwa upande wake imeonya awali kuwa taifa lolote litakalosaidia au kuruhusu mashambulizi dhidi yake litachukuliwa kuwa ni adui. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Kazem Gharibabadi alithibitisha kwamba Tehran iko tayari kwa 200% kujilinda na kwamba itatoa jibu ambalo linafaa, sio la kulingana tu, jibu ambalo linaweza kulenga kambi za kijeshi za Marekani ambazo zipo karibu na eneo hilo. Lakini pia tumeona wa Iran wenyewe wamesema kwamba hakuna mazungumzo ambayo wanayataka, ila wako tayari. Ni Tehran imesema iko tayari kujilinda dhidi ya hizo almada na ya meli za kivita za Marekani. Tehran, Jamhuri ya Kiislamu, imepuuza wito wa Rais wa Marekani Donald Trump wa kuwataka wakubali makubaliano, wakitangaza kwamba wako tayari kwa kiwango hicho cha 200% endapo Marekani itachukua hatua zozote za kijeshi, ambapo Trump aliionya Teherani kwamba inaweza kushambuliwa kwa nguvu mbaya zaidi kuliko mashambulizi ya majira ya joto ambayo yalipita, ambayo yalilenga miundombinu yake ya nyuklia. Kupitia katika ujumbe ambao waliuchapisha kwenye mtandao wa Truth Social, Trump alisema kwamba almada kubwa ya kijeshi ya Marekani inakaribia Iran. Sasa huyo waziri wa mambo ya nje wa Iran Kazem Gharibabadi alisema kwamba Iran itatoa majibu ambayo sio ya kawaida. Lakini pia tuliona ujumbe wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa wenyewe pia nao wamezungumza kupitia ujumbe wao ambao wamechapisha kwenye mtandao wa X wakisema mara ya mwisho Marekani ilipoingia kwa makosa katika vita vya Afghanistan na Iraq ilipoteza zaidi ya dola trilioni 7 na maisha ya zaidi ya Wamarekani 7,000. Ujumbe huo unaendelea kwa mtindo ambao unafanana na lugha ya Rais Trump katika mitandao ya kijamii, wakisema Iran iko tayari kwa mazungumzo ambayo yanajenga juu ya heshima na maslahi ya pamoja, lakini ikisukumwa itajilinda na kutoa jibu ambalo halijawahi kushuhudiwa. Wakati huo, manuari hiyo ya kubeba ndege ya Marekani USS Abraham imewasili Mashariki ya Kati ikisindikizwa na hizo manuari tatu za kivita ambazo zina makombora ya masafa marefu aina ya Tomahawk, mbali na ndege za kivita aina ya F-35C na F-A-18 ambazo zimebebwa na Abraham. Marekani pia imempeleka katika eneo hilo ndege za kivita aina ya F-15E Strike Eagle, mifumo ya makombora ya ulinzi ya Patriot pamoja na mfumo wa hali ya juu wa THAAD katika siku za hivi karibuni. Kwa hiyo eneo hilo sasa hivi limekuwa ni eneo ambalo linashuhudia hali ya hatari na hali ya tahadhari kubwa sana. Marekani wanatoa vitisho, Iran wanajibu, na Iran wanavyojibu, yani wanajibu kama wanamjibu mtoto mdogo, na wao wamesema kwamba wako tayari. Yani Iran wao wanaitaka vita. Marekani sasa hivi ameanza kutafuta kila linalowezekana, anasema wakae kwenye meza ya mazungumzo. Mtakumbuka sababu za Marekani kusema nataka kuishambulia Iran zilianzia mbali kidogo. Zilianzia kwamba Iran anarutubisha uranium, zikaenda mbali zaidi zikasema Iran anakandamiza maandamano ya waandamanaji kule Iran. Marekani wakaja tena na sababu nyingine, Iran haitakiwi kuwanyonga wale waandamanaji ambao walikutikana. Wameenda na sababu nyingine tena wa Marekani, hizo sababu zote wameshaziondoa. Sasa hivi wanasema wao watahakikisha hiyo Iran wanaivuruga vuruga kama haitakuja katika meza ya mazungumzo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni watu fulani hivi ambao wanabadilika, yani kila kunapokucha, kila hatua sekunde inapopita wanabadilika. Na mnajua sababu ya kwa nini Marekani ameamua, amesema wanataka wakae kwenye meza ya mazungumzo, ni kwa sababu amegundua Iran sivyo alivyokuwa anaifikiria. Lingekuwa ni taifa jingine lolote dhaifu, tayari Marekani angekuwa ameshalishambulia. Alisema huyo Iran kwamba wanataka wafanye kwa Iran kama ambacho walikifanya kule Venezuela. Lakini wakati mwingine unakaa unajiuliza kwamba Marekani huyu huyu ndiye ambaye anatumia muda mrefu. Yani Marekani anatafuta sababu afu anakupa njia za kutatua, kwamba amesema anataka kumpiga Iran, halafu anakuja kumwambia ili nisikupige unatakiwa uje tukae kwenye meza ya mazungumzo tuzungumze. Halafu Wairani wanamwambia okay fine, sisi hatutaki kukaa kwenye meza ya mazungumzo, tunataka vita. Marekani anawaambia soon, mtasikia Marekani anawaambia okay, tumegundua kwamba Wairani wamesema wanataka mazungumzo, kwa hiyo hatutaki kuanzisha hiyo operation pamoja na mambo mengine. Na wakati huo huo hayo yanaendelea, tumeona EU wamesema wanaangalia namna gani ambavyo wanaweza wakalitambua jeshi la mapinduzi ya Kiislamu la Iran kama kundi la kigaidi. Baadhi ya waliokuwa wapinzani wa hatua hiyo wanaripotiwa kubadili msimamo kuhusu kuliorodhesha jeshi rasmi la Iran katika orodha ya ugaidi. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya kumradhi, Wanatarajiwa kujadili iwapo walitambue jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Iran IRGC kama shirika la kigaidi. Pendekezo hili ambalo limekuwa likijadiliwa kwa muda mrefu, lakini limekuwa likikwama mara kadhaa, sasa limepata msukumo mpya baada ya baadhi ya nchi wanachama muhimu kuripotiwa kubadili msimamo wao. Hapo awali mataifa kadhaa ikiwemo Ufaransa, Italia na Hispania yalikuwa yakipinga vikali hatua hiyo. Nchi hizo zilieleza kwamba kuliorodhesha IRGC ambalo ni tawi rasmi la jeshi la Iran kutatatiza njia muhimu za diplomasia na Teheran sambamba na kuhatarisha hatua za kulipiza kisasi dhidi ya maslahi ya Ulaya. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ambazo zinaripotiwa zinadai kwamba upinzani huo sasa umeanza kulegea. Ikulu ya Ufaransa pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje ya Hispania zimeonyesha utayari mpya wa kuunga mkono hatua hiyo, wakitoa sababu za ukandamizaji wa maandamano ya ndani nchini Iran na msaada wa kijeshi wa Tehran kwa Urusi. Italia nayo inaripotiwa kubadili msimamo wake mapema wiki hii. Mabadiliko haya ya msimamo yanaongeza uwezekano wa kufikiwa kwa kura ya pamoja ambayo inahitajika kutoka nchi zote 27 wanachama wa EU katika kikao chao ambacho kinatarajiwa kufanyika leo tarehe 29, na mawaziri wa mambo ya nje wanatarajiwa kuidhinisha vifurushi vingine vya vikwazo vinavyolenga watu binafsi na taasisi za Iran kwa madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Na mataifa ya magharibi yanaishutumu jeshi la walinzi wa mapinduzi ya IRGC kwa kutekeleza vitendo vya kikatili wakati wa machafuko ya hivi karibuni nchini Iran. Upande wake Tehran inazilazimu Marekani na Israel kwa kuchochea, inazilaumu kwamba zinachochea maandamano ambayo yalisababisha zaidi ya watu 3,000 kufariki dunia na uharibifu wa majengo mengi ya umma ya serikali, hali ambayo Iran inasema ililenga kutoa kisingizio cha kuhalalisha uingiliaji wa kijeshi katika taifa hilo la Iran. Marekani ilitambua rasmi jeshi la walinzi wa mapinduzi kama kundi la kigaidi mwaka 2019 wakati wa muhula wa kwanza wa Bwana Donald Trump. Iran imekuwa ikionya mara kwa mara kuwa hatua yeyote ya aina hiyo itakabiliwa na hatua kali za kulipiza kisasi. Mwaka 2019 Teheran ilitangaza rasmi jeshi la Marekani la kanda ya kati CENTCOM kuwa shirika la kigaidi, na mwanzoni mwa mwaka 2023 kufuatia azimio ambalo alifungamana na bunge la Ulaya lililotaka IRGC liwekwe kwenye orodha ya ugaidi, bunge la Iran liliandaa mswada wa sheria ambao ulilenga kuyatambua majeshi ya nchi zote wanachama wa EU kama mashirika ya kigaidi. Kwa hiyo hao wa Iran wenyewe sio watu wa polepole, ni watu wazito kidogo. Can you imagine CENTCOM imetambuliwa na Iran kama kundi la kigaidi, lakini pia zile majeshi ya nchi zote wanachama wa EU yanatambuliwa kama makundi ya kigaidi. Yani ni Wairani hao wanakujibu katika ukali, hawakujibu kwa lugha nyepesi, wanakujibu katika lugha ya ukali sana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.